Amen, amen.
Basi leo kwa furaha zote tunazidi kumshukuru Mungu kwa neema yake, kwa wokovu wake na
Naam. Sana.
Ndio, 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 ndio.
kwa msaada wake mwingi ambao amezidi kutusaidia.
Kabisa kabisa.
Basi leo bila kuchelewa, tunataka tu tuongee kwamba kwanza watu, unajua kwa nini watu wanashangaa tunavyosema sana tulivyokuwa na tulivyo sasa?
Naam.
Ndio.
Watu makanisa mengi, yani kusema ulivyokuwa ni kujidhalilisha, kwa sababu yani
Ni vigumu sana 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 sana.
Sana.
hakuna tofauti ulivyokuwa mwanzo. Ukimwambia mtu ulikuwa mzinzi sana na kuona umeongeza mbinu za kuzini na kuwatega vijana.
Kwa kweli, kwa kweli.
Naam.
Kwa hiyo sisi tunavyosema historia zetu tulivyokuwa mwanzo na tulivyo sasa,
Ndio.
Ndio.
sio kwamba tunajipendekeza mwe.
Hapana, hapana.
Hapana, wala sio kwamba tunajipigia debe.
Hapana, mwe,
Hapana.
Yaani kama ni kujipigia debe, ingatosha kujipigia debe kukosi kazi hapa hapa,
hapana, hapana. Kabisa.
Kweli kweli.
kwa sababu napo kijana gani wa nje, yaani kijana gani wa nje na mfumo tulionao na wa ibada aweza akafaa hata walau hata yaani tuseme tu walau tu, basi tukisema tunaongea ili vijana watuone wa nje na kanisa letu, we napo ni kukosea sana.
Hapana, hayupo, hayupo. Hayupo, hayupo. Kabisa da Sifa, kweli.
Kweli kweli.
Kijana gani ya kuwa elewa mfumo wa ibada tunaofanya kila siku, hivyo ibadani,
Kila siku ya Mungu kanisani.
kazi unafanya kwa moyo, kwa haraka haraka ili uwai ibadani,
Na ibadani.
Kanisani, naam.
Mwingine anafanya kazi ile awe kwenye mpira.
kulala saa 9.
Na unakuta wengine wanaume wengine hawataki wake zao wafanye kazi.
Kwa kweli ni vigumu sana.
Na wakati
Alafu sisi tulivyobadilishwa na ibada tunacheka hapa. Kuna mtu amepita kwenye bajaji amepita kijana kwenye bajaji amevaa kitenge kama hiki, shati na suruali.
Kwa kweli.
Ndio pale mtumishi ameshinda kujizuia, amecheka.
na
Tuache hayo.
Ndio.
Sasa unakuta wengine kwanza, wengine unakuta kwenye makanisa yao wametumainishwa na kuambiwa kwamba mwanamke ni chombo cha zinaa, chombo cha mwanaume, chombo cha starehe,
chombo cha starehe. Mwanamke ni ua.
ni ua la ndani. Sasa sisi hatuamini hayo.
Mwe.
Naam.
Kabisa, mwe.
Na ndio maana Dasifa baba alishawahi kusema mwanamke yani utampenda kwa kazi zake. Yani mwanamke ni kazi, sio
Ndio. Ndio.
Na sio tu amesema,
chombo cha ndani.
Ndio.
hata sisi tumeishi hivyo,
Naam, naam,
Ndio kabisa, kabisa, kabisa.
tumeiona hiyo.
naam.
Kwa hiyo mtu ambaye hana mtazamo na imani kama tulionayo atakuoa akiwa anatazamia ukawe pambo la nyumba, pambo la nyumba yake.
Kabisa. Pambo la nyumba. Kufua majinsi, kupika ugali.
Ehe.
Hapana. Moyo hapana, hapana, hapana kabisa. Hapana, hapana. Kwa kweli, kwa kweli.
Jamani, nacheka mimi pamoja na kusema mimi ni wa Bwana milele, lakini pia ni mvivu pia kazi zingine hizi pia, ila sasa tuseme ni mazuri sasa.
Wenda Sifa kwa kweli.
Haya, sisi kanisani baba anawafundisha vijana na wanaume kwamba ukimwoa binti au ukiwa na mwanamke sio kwamba umemwoa kwa ajili ya kufua na kupikia.
Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli.
Kufua na wewe ufue, upike.
Hapana, naam.
Kwa hiyo wale ambao nakuoa kisha na najua kufua yani amestaafu kupika, kuosha vyombo.
Ndio. Ya. Kabisa. Ni wewe.
Mimi hapa nguo chafu ndani chumbani kwangu hakuna nguo chafu. Hii hapa niliyovaa hii nikitoka nikiingia kuoga naifua natoka nayo.
Ndio, ongera sana.
Sasa mizigo mingine nawe mwe tuache basi hayo,
Kwa kweli, kwa kweli.
Naam.
ila turudi kwenye mada yetu
Ndio.
Ndio.
kwamba ingekuwa ni kutafuta wa kutuoa kwanza, sisi ni moja kwa moja kuolewa na mtu ambaye yuko tofauti na imani yetu. Tunajua haya saa 7, saa 3 yeye anataka alale, chakula kiwe tayari mezani, kila kitu.
Anaenda
Kwa hiyo saa 3 unawaza unaendelea na kazi.
Na naam.
Au yuko ibadani.
Umetoka ibadani, unaangalia kama ni fundi kushona, kama ni ana wangu hapa au Sara, ndio unafikiria ukate nguo haraka haraka. Utakuta saa 8 saa 9 unataka kulala. Sema he, mwanamke gani sasa?
Uje mpaka saa hizi uko tu macho unazunguka zunguka.
Sitaki ufanye kazi.
Utakuwa mchawi.
We ndio unayetuloga, ndio unayetuloga humu ndani we.
Saa 9 hujalala.
Naoga wapi mtu wa Mungu, mimi niko biza. We, ila kwa kweli ni ngumu sana.
Kwa hiyo tunaposema historia zetu, tunajua kwamba mtu ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya.
Naam. Ndio.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ule uchafu uliofanya kabla ya kuwa kiumbe kipya useme sana, wengine wajifunze,
Ndio. Sana kabisa kabisa, na hilo ndio
Naam, naam.
wengine waogope.
lengo da Sifa, ndio lengo.
Kweli.
Yaani sisi hapa kusema shuhuda zetu tunapozisema kiuwazi kabisa na mioyoni tukiwa na amani, ni ili mtu mwingine asaidike.
Sema mama, sema. Ndio. Ndio.
Hatujitafutii soko watu wa Mungu.
Naam, na
Tunajua tu kabisa wapo wengine mabinti ambao wamekwama kama penyewe tulikuwa tumekwama sisi.
Ndio.
Tena nina asilimia nyingi sana za kujua jambo hilo kwamba wapo mabinti ambao yani wenyewe kwenye kujizini wamekwama haswa, yani
Ndio.
na wajui watatokaje.
haswa, na waelewi njia za kuwatoa hapo, hawajui watatokaje.
Acha kabisa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo haya tunayoyasema sio kwamba ili vijana watuone kwamba hapana jamani, ni ili kumsaidia mtu
Hapana. Hapana. Alafu pia
Nakumbuka
mwingine.
tumeona mabinti, unakujua Kuna mwingine niona wanatuma, walitoa clip zake mtandaoni, wanasema si mrembo amefanyaje? Yaani sijui amefanyaje, ila mtu anajivunia kile alichonacho.
Ndio.
Basi mama mzazi, endelea na wewe.
Naam.
Tusikunyimie riziki mama mzazi.
Kwa kweli, kwa kweli.
Karibu.
Nakumbuka hata mimi wakati vile ndo nimefika mwanzoni mwanzoni kanisani.
Ndio. Ndio.
Nikasema yani mimi naam, sitakuja kuweka uwazi wa maisha yangu hata siku moja.
Ulikuwa unatushangaa tunaongea.
Yaani sitakuja kuweka uwazi wa maisha yangu kwamba mimi niliwahi pita hivi nikafanya hivi ikawa hivi na hivi.
Ndio.
Hapana, hata mama yangu naam.
Sasa muda mwingine ilikuwa ile kujiuliza kwamba sasa nimwambie ili afaidike nini sasa?
Ili iweje sasa?
Sasa ili iweje iweje? Kwa kweli.
Yaani hata mamangu sikuwahi kumwambia.
Ndio.
Ilikuja tu kumwambia pale alipoleta shida kuhusu ibada. Lakini ukiangalia mpaka nimeweza kusema ni ili mwingine aweze kutoka kwenye shida ambayo nilikuwa
Ndio. Kwa kweli, kwa kweli,
Kabisa.
nayo mimi.
kwa kweli.
Maanake unakuta
Na ndio maana tunavyoongea hatuongei tukipamba kwamba yani unajua kuna njia nzuri za kujitosheleza.
Au hatusemi kwamba hivi yani mimi.
Yani
Yaani kuna ile wanaita sijui nini kujizini. Kujizini. Yaani kitu ambacho nilikifanyaga, kifanya, lakini matokeo zake at the end of the day unaweza ukapata madhara.
sio kizuri. Niliwahi kukifanya lakini sio kizuri.
Ujue hichi kitu.
Ila madhara uliyopata wewe uyasemi.
Uyasemi.
Ila unaongelea kama
Kama yani uliwahi kusikia tu sehemu. Hapana, tunaongea kwa ukubwa wake.
ndio maana sisi tukifafanua tunasema kwa uovu na madhara mengi ambayo
naam,
Kabisa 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 kweli.
tuliyapata ili mwingine aogope.
Ndio.
kweli kweli.
Sana.
Mimi hapa wakati nafika Kikosi Kazi nilikuwa nashangaa. Nakuta vijana, mabinti sikuwahi kumsikia Kikosi Kazi ambaye anasema kwamba alikuwa anajizini.
Ndio.
Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kusema. Mimi nimewatengenezea kanjia.
Kweli tunakukumbuka.
Sana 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 sana.
Yaani wewe ndio uliyeanza.
Sana kweli Dasifa.
Baba
Unakuta tunaanza kusema sasa Dasifa huyu
anasema vinini?
Ya nini kusema yote?
mbona ana kelele?
Kuna binti aliwahi kuniambia jambo moja Dasifa.
Ndio nini anavyosema hivi?
Akasema yeye aliwekaga wazi maisha yake. Alikuwa anasali kwenye kanisa fulani. Akaweka wazi akasema mambo mazito mazito, akapita mbele kusema. Vijana wakaanza kumfuata kwamba unajua sasa kwa nini umesema hivi? Hujui kwamba utajianilia.
Sio yule aliyesema kwamba mimi kabla ya kujiunga na imani ya Kikosi Kazi niwahi kuolewa. Kwa hiyo walipokuwa wanamuonaona akajua labda kalikuwa katulivu hivi toka zamani.
Ndio.
Kwa hiyo anaposema kama mimi nilikuwa mcharuko ile ibada zimemtuliza, kwa vijana wakachukia.
Yani kwamba yani tulishakupigia hesabu, umeanza nawe kwa nini yani balance, unge balance.
Usisema yote.
Bora tu ungesema basi ya ili sawa. Hadi huko ulikofika kwa nini sasa umefanya vibaya? Unakuja kuona
Sisi
Sisi hapa.
Tutasema sana.
hatujasema. Yaani kama ni kuongea uzuri wa Mungu tulioupata, maovu tuliyopata, tuliyokutana nayo, changamoto tulizokuwa nazo mwanzo kabla ya
Bado, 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 bado. Ndio. Bado, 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 bado.
Naam.
kuokoka.
Ndio.
Hatujasema vizuri.
Kweli kweli.
Hatujasema vizuri.
Nasema eti mimi nimewasimulia nilivyokuwa natega vijana.
Ndio.
Naam.
Sijasimulia.
Kabisa hata
Naam.
Yaani sijatoa mbinu zote.
mimi Dasifa. Hata nusu sijafika hata nusu.
Naam, naam.
Bado, bado, bado.
Na mimi je?
Nilikuwa hatari mama mzazi.
Na mimi je?
Mama mzazi.
Sijasema, inabidi niseme mpaka
Zile mbinu zile
Ndio.
naam, naam, mpaka mwingine.
zote zile wakina Joshua mpaka wakanasa.
Naam, naam.
Kadogo kadogo hivi.
Tutasema sana.
Tutasema kusudi na lengo.
Tutasema. Yaani hata kama wengine watasema tunajizalilisha, hata tujizalilisha kama ni wako kujizalilisha.
Naam.
Basi sasa basi.
Zambi, zambi, ona dana.
Ndio.
Zambi zilituzalilisha, yani zilituzalilisha sana.
Acha tu dasari.
Kwa hiyo na sisi lazima tuuzalilishe uovu uliokuwepo ndani yetu.
Ndio kabisa, kabisa.
Lazima, yani bado hatujaongea.
Naam, naam.
Ndio.
Hivi mimi ndio kuwasimulia nilivyokuwa kichwa kitata kuwadaka vijana.
Haujawahi vizuri.
Sijasimulia vizuri bado. Hata nilivyokuwa olevo. Nilikuwa kadogo dogo. Ila kidogo mwili ulikuwa umejaa jaa, saizi Bwana imeendelea kuprune.
Amekubalance kabisa.
Amenibalance yale. Wakuta kifua kiko huku, tumbo liko huku.
Likichwa, ni miguu.
Bwana ameendelea kunibalance na kunisize, punguza punguza vya kupunguza.
Ndio. Kasura nini
Kichwa kichwa hiki tunywele kuweka vizuri vizuri. Mikono, miguu ilikuwa na magamba, sasa hizi nimejifunza kusugua na kukata kucha.
Mikono kwa Dasifa kabisa.
Naam.
Yale masigara maalama kama ya kuzimisha sigara ameendelea kuyafuta yale, mguu unazidi kuwa soft mwili.
Hayapo, ndio.
Ndio.
Kwa hiyo tukisema tunamshukuru Mungu, tunaangalia jana tulikuwaje mwanzo
Sana kwa kweli.
Naam, na sasa
Na sasa tukoje?
na sasa tukoje.
tukoje?
Ndio.
Naam.
Basi mimi nilikuwa hatari.
Kwa kweli.
Unajua hatari?
Sifa na mimi. Na mimi. Hivi mimi nimewahi kusimulia vizuri vizuri na mimi.
Inawezekana bado.
Je mimi? Je mimi?
Mamzazi.
Mimi hapa Dana. Kwanza.
Pale kanisani walikuwa na peke yangu mimi ndo nilikuwa mtoto yani. Mimi ndo nilikuwa naliona mtoto.
Wanakujua katoto
Na kila
Yaani alafu katulivu kastaarabu.
akajui kitu.
Na mtu anasema si kali jwani ya kupe.
yani
Yaani nani akupe?
yani mtu akiniona anasema sijui ni muibe huyu mtoto.
Yani
Mbona ni mpole sana, lakini ukiangalia uovu uliokaa ndani ya moyo, na ni lazima tuseme kwa sababu
Mimi nakukumbuka.
Kabisa.
tuliteseka sana sana, na tukiacha kusema wapo wengine ambao wataumia.
Sana sana. Sana namkumbuka mwe
Mimi
Kwa kweli.
alivyokuwa.
nilikuwa yani ni kadogo, lakini kila mtu shikamoo, shikamoo, yani mtu anasema huyu mtoto ana
Shikamoo da Sifa.
Ila mimi ndo nilikujaga nikawa mcharuko.
heshima, ana nini, naam, ana heshima, ana nini.
Ah, wewe ulikuwa ni kama yani hata unavyoongea wengine wanajua kama umejifunza kuongea kwa sababu ya kukaa karibu sana na mimi.
Kabisa kweli kweli kweli, ndio.
Ila mimi sijamalizia.
Ndio.
Mimi hapa ni wewe, kuna mwalimu ilifika, yani akienda popote Bujune. Yuko darasa lingine, mimi niko A, yuko B, Bujune.
Bujune. Bujune.
Yuko form 2. Akisema darasa tumeelewana. Class, are we together?
Bujune yuko wapi?
Bujune. Mwe, mpaka sema mwe. Ana nini na Bujune? Ila sijamwambia chochote.
Naam,
Lakini kale kamoyo kale ka shetani ambako ile connection ya ile ya shetani ile imefanya tayari.
Kabisa kabisa ile.
naam, imesha nasa.
Antena zimenasa.
Naam,
Unajua iko hivi.
Ndio.
Kijana unapomfikiria kwamba huyu anaweza, huyu je, huyu unapokuwa na huyu je, huyu shetani pia anamuwazisha na yeye.
Ndio, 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 ndio. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo au hata kama hajamsemesha, mkikutana tu jicho naloanza kumwangalia. Bwana asifiwe.
Nani
Alafu nilisoma kitabu tunasema binti wa Kikristo, wakasema marufuku kusalimiana kijana na binti kwa kushikana mikono hivi.
Na ni kweli dasi.
Kwa ajili ya zile sumaku zile na
Na ni kweli, na ni
kwa sababu na
vibration zile.
kweli.
sifa, kwa
Ni kweli, ni kweli.
Bwana asifiwe.
sababu watu yani saizi fikra ziko mbali.
Manake
Watu kanasalimia ni kama ni kawaida tu, Bwana asifiwe.
lakini pale pale wazo wa kwanza wazo inakuja, cheki mkono wake.
Lakini hapo hapo shoti.
Angalia mkono wake jamani, muone alivyo.
Naam,
Yaani mawazo hayo lazima yanakuja kwa uharaka
Kuna kitabu niliwahi
kweli.
sana.
kusoma kilikataza.
Ndio, ndio kabisa kweli nakiunga mkono mimi.
Lakini tutoke huko. Tuseme katika yote, binti ukiokoka sawa sawa, huwezi kuogopa kusema maisha yako.
Ndio.
Naam,
Kabisa kabisa kweli.
Hata kama mimi nampenda sana hata dada Emi anapofafanuaga. Hiyo kuna clip tumetoa, ngoja nikaiedit, ya kuwasema mabinti wanavyojaribu kujitengeneza ili wakiolewa au wakiolewa ili waonekane ni wasichana, sio wanawake, yaani kutengeneza usichana wao.
Ndio. Yaani kwa kweli.
Sasa Daemi anatengeneza bikira feki.
yani ajifanye mpya.
Sasa anavyoongea dada Emi,
Ila dunia imefika mbali
Ndio.
anavyoongea, mimi nampenda sana pia.
Hata na mimi.
Yaani hafichi chochote, anasema mimi nilikuwa mwovu, anasema mimi nilikuwa malaya.
Hajawahi. Sana. Huwaga nasema kweli.
Anasema mimi nilikuwa natembea na wanaume wawili, watatu kwa siku, wanne, nikitoka huku nakuja na kaa nafanya fanya vya kufanya, nikienda kula sijui.
Kweli. Ndio.
Lakini tunachokuja kumshukuru Mungu, sio kama mwenye akili za kishetani ataona kama tunajidhalilisha.
Ndio.
kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Lakini sisi hatuvunjiki moyo.
Naam, naam,
Hatuvunjiki.
Wanaosema tunajitangaza ni vijana watuoni.
Sawa, sawa, hatuachi,
Tunaweka pembeni.
ndio, ndio.
hatuachi lakini.
Hatuachi.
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 Unajua
Hatuachi.
Malizia mamzazi.
Dasifa, katika kusema kwetu wapo ambao watasaidika,
Wengi.
Kabisa ndio.
na ukiangalia mimi Dasifa, mimi yani kitendo tu cha kusema nilivyokuwa niliiga kwako
Ndio.
Ndio.
tayari, wewe kitendo cha kuongea mara nyingi nilikuwa hivi nikawa hivi, tayari
Ndio.
Ndio.
umenifungua na mimi niweze kusema uovu niliokuwa nao.
Kabisa sasa tunaachaje sasa? Ndio.
Aya, tayari na dadana naye
Ndio.
Ndio.
kitendo kile cha kusikia ulikuwa hivi ulifanya hivi, kumbe nasema naam, naam, naam,
Sasa nilikuwa silali usiku, ulikuwa mapambano. Ningesema ulikuwa unakabwa na wachawi. Sema mimi nilikuwa sikabwi na wachawi. Ndoto, ndoto.
We.
Umesinzia kidogo, kausingizi kana kuchukua. Unamuota gesho.
Gesho.
Umeshtuka. Kwani nimeona na gesho?
Mwe ange kwani imekuwa ndoto?
Mwe ndoto imeisha wakati tulikuwa hatujalala kitandani.
Unalala unaendeleza.
Haya, unatamani ulale iendelee. Ukilala sasa hadi kesho anakuja John. Sasa ni upi mkati yao? Kwa hiyo tunasema ningesema ni kwa silali kwa kama na wachawi.
Ndio.
Mimi wachawi nilikuwa ni kabi sana. Mara moja kwa miezi mitatu.
Kwa kweli mimi alafu mimi sijawahi labda kwa sababu baba anasemaga mimi sijawahi kukabwa, mimi sielewi kukabwa nini. Mimi ni kama sijawahi.
Sasa wengine wanajua ushuhuda nikisema ulikuwa unakabwa.
Ila mimi kukabwa sijawahi mimi.
naam.
Sijawahi. Ila kujichua, kuanza vijana, ndoto kuota mpaka jogoo unalala saa 2. Kwa familia zetu wazee kulala saa 2. Unalala saa 2, unashtuka, kwanza umelala saa 2. Unakuja kushtukia saa 12.
Saa 6 hujalala
Unasikia
Unasikia jogoo.
unawaza.
jogoo.
Asubuhi wahi shuleni, unaanza kusinzia darasani, unakuza yani. Ulikuwa umekesha kusoma wapi? Nisome. Acheni tu.
Bwana, tunamshukuru Mungu.
Ila kumbe umekesha unawaza Hapo umeshajichua tayari. Unaanza kuwaza wanaume, unamuingiza huyu, unamtoa huyu, unamweka huyu.
Tumalizia kwa kusema kwamba tunaamini kusema sana tulipokuwa mwanzo ili tusaidie mtu mwingine. Tunajaribu kutafuta busara nyingi za mwingine alisema kama tutakuwa tunawacheka. Sisi hatucheki, yaani hatumcheki mtu. Ila tunamcheka uovu ulivyo.
Jamani. Kwa kweli, kwa kweli.
Lakini pia kama waovu wanapokuwa wanatucheka kwamba yeye mshamba ni muone Zube.
Kuokoka ni ushamba.
Nini? Unajifanya umeokoka eh? Ukienda mjini utaona. Hawaokokagi mjini kule. Lakini tumefika mjini bado Mungu ameendelea kutushika na wokovu.
Sana, sana.
Basi na sisi tulikuwa tunawasimanga na kuwafuta kwamba hatujaacha wokovu.
Tunaendelea nao.
Mungu tuko naye. Tumekuja mjini, tunakutana vijana wa kila namna, wametuongoza kwa vitu vya kila namna.
Ndio. Ndio, tena, kabisa.
Unakuta mtu ana duka, yaani sio duka, sio kaduka kama haka. Hili kwani sio duka.
Kwa kweli.
Yaani unakuta mtu pochi.
Duka, duka.
Mnavyoongea tu unakuta dada
Ana mipango.
Mteja wa bata. Unamdai 35,000 ya bata mmoja. Anachomoa wallet.
Iko hivi.
Nasema mwe, wengine wanatoleaga hela pembeni. Yaani anazichomoa anaanza alafu ndio
Ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi?
Shilingi ngapi? Hiyo nime lakini sisi tunasema sana tulivyokuwa.
Ndio.
Lengo ni ili wengine wasaidike.
Sana kabisa.
Waujue wokovu unavyoweza kusaidia na unavyoweza kubadilisha.
Ndio.
Basi sasa tuishie tu hapo tuseme kwamba Mungu awabariki sana.
Kweli.
Amen.
Mtoto wa